Wizara ya Usalama imetaja kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya na vilevile mihadarati katika kaunti ya Trans Nzoia kutokana na baadhi ya watu wanaoshirikiana na maafisa wa usalama kuingiza dawa hizo kutoka taifa jirani la Uganda kutumia mpaka wa Suam. Akizungumza wakati wa ziara yake ya Jukwaa la Usalama katika kaunti ya Trans Nzoia, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alisema kuwa biashara na usambazaji wa mihadarati imeongezeka zaidi katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia kutokana na watu wanaoingiza dawa za kulevya kutumia mpaka wa Suam, akisema kuwa wizara yake itatuma maafisa kufanya uchunguzi wa kina ili kuzuia ulanguzi wa dawa hizo.
There is a big problem in Trans Nzoia of alcohol and drug abuse. And part of it is because of our proximity to the border. A lot of smuggling of adulterated ethanol that is being consumed here. And it is very sad for me also to report that the business that is thriving here in terms of alcohol and drugs is because our government officials, our security officials, including police officers, are colluding with some of these dangerous traders who are selling contraband.
Murkomen vilevile amesikitikia suala la vijana kutumika na wanasiasa kuzua rabsha kwa hafla mbalimbali kaunti hiyo, akiahidi kuwa wizara yake itashirikiana na viongozi wa kisiasa na kukomesha suala hilo.
Na tunataka kusema kwamba those gangs yenye iko Trans Nzoia hapa, ni ukweli kwamba tuko na gangs that inatusumbua hapa, na kama vile nimesema, tuko na mpango fulani pamoja na ofisi kuu ya Inspector General kuhakikisha kwamba maafisa wakuje hapa kusaidiana na maafisa wako hapa mashinani kuhakikisha we have dismantled those gangs. Na kama vile amesema, wengine wanatumia rungu, wengine panga, na imeumiza watu wengi. Na tumesema kwamba pengine kidogo lazima tuangalie pia wale maafisa wetu wa serikali hapa swa ya idara ya polisi, kama wengine wamekuwa complacent, wamelegea kikazi, lazima pia tuchukue hatua tuhakikishe kwamba wananchi wanalindwa.